Mtakatifu nifundishe, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nifunulie. Jina la Yesu litukuze. Ni ujumbe kutoka mbinguni, ni habari njema ambazo zinapewa Yohana Mbatizaji aseme, akiwa amemtangulia Yesu Mwokozi ambaye baadaye alikuja naye akatangaza habari zake. Ni habari njema, ni ujumbe wa kimbingu unaotaka watu watubu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Yesu alipokuja akaendelea kukaza hilo hilo akisema, tunapokwenda kuhubiri tuwaambie watu wote tubuni, kwa kuwa au kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tutangaze, tuhubiri, tuambie watu watubu, wafanye toba. Toba, maisha ya kunyenyekea mbele za Bwana, maisha ya kugeuka. Toba ni kugeuka, kutambua uovu, kutambua mabaya, kutambua dhambi ambayo mtu amefanya au umefanya, na unageuka, unanyenyekea mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nimekosa, nahitaji rehema, nahitaji unihurumie, unigeuze nia yangu sasa na kuelekea wewe na kuhitaji wewe. Akawaambia, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, umekaribia. Tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni mahubiri ambayo yataendelea sasa katika dunia yote pote, watu wakihubiriwa habari ya kutubu, habari ya kunyenyekea na kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu amekaribia kurejea tena, na hivyo watu wanatakiwa kutubu na kunyenyekea. Si wakati wa kukimbizana na mambo mengine mengine, ila kukimbizana na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, mkono ulio hodari, mkono ambao utakweza, mkono ambao utakuinua wewe ambaye umeteswa na dhambi, wewe ambaye umekandamizwa na dhambi, wewe ambaye umekandamizwa na adui, wewe ambaye umekandamizwa na dunia, wewe ambaye unateswa na kuonewa na kila kitu cha uovu cha dunia hii.